Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, I told you kwamba William Ruto game yake ilikuwa ni kumaliza upande wa Mount Kenya. I have been telling you kwamba in the next coming 50 years hatutawahi kuwa na kiongozi, deputy president, maybe president, maybe prime minister, maybe hizi viti vingine vyote kwa parliament, wapi, vitu kama majority leader, nini, ma CS, hao watu wote watalokiwa nje. Hiyo ndo game ya William Ruto. And I told you wakati ambapo Rigathi Gachagua alianza kuwa impeached, nilikwambia guys, and now mambo yameharibika. I want you to pay attention kwa hii video guys. Nikikwambia mambo yameharibika, ujue yameharibika. Now game ya William Ruto imeanza kutimia because saizi anasukumwa na Raila Amolo Odinga.
Mi nauliza nyinyi, kama mko na shida na Wakikuyu, hamuko na shida na Wakikuyu kuliko sisi Wakalenjin. Tuko na shida kubwa zaidi, sawa sawa. Lakini ikifika mahali unatofautisha maneno, unaweka maneno ya tofauti za kijamii kando, unatafuta serikali kwanza, kwa sababu ile serikali itakusaidia kutatua matatizo ulio nayo. Lakini kama wewe unakwama mahali moja, unasema huyu simpendi na huyo hatoki Kenya, atakuwa hapo siku ya kupiga kura, atapiga kura hata na yeye. Sasa wewe utafanya namna gani?
Unaona watu wangu, nilikwambia guys, William Ruto, kuna wakati William Ruto alimake speech saying that wakati ambapo rais atakuwa mwanaume then deputy president atakuwa lady. Na hiyo ndio ikampatia nani? Ikampatia Anne Waiguru nguvu zaidi. Akawa karibu na William Ruto, forcing issues, anaenda mpaka Uasin Gishu County, anaenda Rift Valley, unaona anazunguka pale preaching about William Samoei Arap Ruto. So tukaanza kuona it is like William Ruto wakati ambapo atakuwa na impeach Rigathi Gachagua ataweka Anne Waiguru. Unaona watu wangu, after that Rigathi Gachagua baada ya kuwa impeached, Kithure Kindiki akawa nominated. Anne Waiguru aliquit. Aliquit. Up to now akanyamaza completely. Unaona watu wangu, and now Raila Odinga ameingia pale, mambo yamechemuka. Professor Kithure Kindiki in danger. Professor Kithure Kindiki ako mashakani. Ako mashakani, believe me or not. Unajua video ya kuwa nominated, video ya kuappointiwa hizi. Rigathi Gachagua elected together with William Ruto na Professor Kithure Kindiki alinominatiwa. Now William Ruto anaweza sema toka nje niingize huyu because Raila Odinga na control hii serikali sahi. Believe me or not. Unaona guys? So we want us just to listen jinsi ambavyo Raila Odinga has signaled people from Western. People from Western. Now guys, Raila Amolo Odinga, usiwahi cheza na Raila Amolo Odinga. Rigathi Gachagua played with Raila Amolo Odinga and now Raila Odinga ndio huyo akasukumia William Ruto supporters wa kumtoa Rigathi Gachagua because Raila Odinga chenye anakumbuka tu hiyo mitego ya State House. Tumeweka mitego kila kona. Hiyo ndio kitu iliuma Raila Amolo Odinga, so alikuwa anafanya revenge. So usicheze na Raila Odinga, tamalizia William Ruto na ikifika 2026 Raila Odinga wakati ambapo atakuwa na withdraw timu yake kutoa nje, William Ruto atakufia mbali sana. William Ruto ataanguka kura 2027. Believe me or not. Na nilikwambia guys, president atatokea from nowhere na mtaamini. So saizi guys, tuachane na hayo. Saizi chenye tunaangalia, tunataka tuangalie Raila Odinga anataka nani awe deputy president wa William Ruto. Hiyo ndio kitu tunataka kuangalia. But kabla tuangalie, ensure umelike video kama kawaida guys. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisupportiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments zinaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu aweze kuonekana na kutetee akupiganie saa hii. Unaona watu wangu? So without wasting time, wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, ensure mna subscribe na mkiwa TikTok mnanifollow ili tuwe familia kubwa YouTube na TikTok. Unaona watu wangu? Kwa hivyo nasema thanks so extensive. So guys, without wasting time guys, I want to first of all to listen to Gladys Wanga because kuna fununu kwamba Raila Odinga anataka kuendorse Gladys Wanga Awe kama deputy president. And upande wa Western pia kuna msukumo kwamba Oparanya awe deputy president and not Mudavadi. Unaona watu wangu, kumbuka Gladys Wanga alimake a statement ambayo pia ilikuwa inaonyesha kwamba it's like there is something William Ruto anaenda kumpick kama deputy president ama running mate 2027. Hiyo ni wakati wa prayer ceremony ya Raila Amolo Odinga kabla AUC. Sikiza.
Different schools of thought. Nobody can fault unity. Nobody can fault equity. Nobody can fault not leaving anyone behind. Nobody can fault bringing this entire country together and making everybody in this country feel a part of this country. And that is why today this unity effort is appreciated. And I'd like to state it from my own school of thought, that this unity that you have put together today, Your Excellency and my party leader, is not about the two of you. Because Baba here has seen it all. In fact, he has enough for his and all generations. His Excellency the President has sat on all positions. So in my thinking, this unity is for the young people of this country. It's for all of us. It's for the women. It's for the marginalized. It's for those Kenyans who have felt like they have never been part of Kenya because have always been left behind. And let me state in conclusion, as the national chairman of the ODM party, and as I say, the largest party south of Sahara and north of River Limpopo, the ODM party, our party leader, and on behalf of this party, officials and members across the country, all 47 branches, we are behind this unity, we are behind this agreement, we will support it, we will support the broad-based arrangement, na tuko pamoja mpaka mwisho. Asante and God bless Kenya.
Unaona watu wangu, so hiyo statement ilikuwa inaonyesha kwamba Anne Waiguru ako signaled kwamba kuna uwezekano ya yeye kuwa running mate. That's why unaona alikuwa na support zaidi. But now kwa hii video I want you to pay attention upande wa Western. Then kisha tusikize sasa William Ruto juu upande wa Mount Kenya pia wamejam. Wamesikia tena Professor Kithure Kindiki pia anataka kutolewa. So wamejam, they are now waiting William Samoei Arap Ruto aende pale. Tusikize Western kisha tusikize upande wa Mountain. Sikiza mambo.
Muhimize watu Khwisero mufanye biashara. Hakuna kitu kingine ambayo itakusaidia. Ukisema hata ukiwa kijana ati utatoka hapa uende utafute kazi, kazi zimekuwa chache. Kwa sababu kazi zimekuwa chache, tunafundisha vijana wetu wakiwa kwa shule, uwe na mafikirio. Ukisoma ujue wewe utakuwa entrepreneur namna gani, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ya wewe kujiletea utajiri. Ule mtu ameandikwa kazi, anafanya kazi yake. Ukisikia mtu huyo kama huyo ni milionea, yeye ameiba mahali anafanya kazi. Lakini ukisikia huyo mtu ni milionea na anafanya biashara, utajua sawa sawa, huyo anafanya biashara, pesa hizo ametoa katika biashara. Shida tunayo katika Uwezo Fund, tuko na watu wengine ambao wamepewa pesa na hawarudishi hiyo pesa. Ujue dawa ya deni ni kufanya nini? Kwa hivyo ujue ya kwamba ukikopa hiyo pesa, hiyo pesa ndio itarudi isaidie wengine.
Mheshimiwa CS, we need a legislation ya kuenforce repayments za Uwezo Fund. CS, kuna watu wamekaa hapa walichukua pesa ya Uwezo Fund 2013 na hawajalipa. Kazi yao ni kubadilisha tu nywele na makucha na nguo, wanatafuta chama ingine, wanakuja wanakopa ingine, wanapotea. Ministry lazima ikuje na legislation ya kwamba ita enforce vile hiyo pesa italipwa. Khwisero tumepata zaidi ya milioni 28, lakini milioni 23 Ziko katika maboma za watu hapa. Ati waliambiwa hiyo ni pesa ya serikali. Tumekubaliana na DCC wetu hapa Khwisero, kama utalipa pesa hiyo ng'ombe yako tutachukua, tutauza by force, ulipe pesa ya serikali.
Lero matukhu kano mulola khumatsi khumulyango, mnaona Oparanya Care, maECD zinajengwa, madawa mnaiona. Kwa hivyo sisi tuna miss Wycliffe Ambetsa. Huyu Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa waziri number 1 wa planning, akawa governor number 1. Sisi kwa kauli moja tunajua ya kwamba tukimsongesha hapo mbele atatuletea maendeleo.
Lazima tushike network na watu wasione vibaya tukiongea kuhusu Oparanya. Oparanya is no longer katika siasa ya vitu ya Kakamega. Let us get his name out of that. Hizo ni vitu tuko na chairman. Chairman will guide us.
Kwamba sasa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakutoa hapa tukuweke kiwango ya kitaifa mahali wanagawa chochote cha Western.
Nasikia Ruto anataka kuja hapa Central. Na ako karibu, si ni rais? Amekubaliwa akuje. Lakini ndagoke kwanja gutwira uhoro wigie affordable housing. Ithuĩ mathĩna maitũ ti affordable housing. Mathĩna maitũ nĩ ũrĩa kahũa na macani na iria gegũcokia mbia. Full stop. Atwĩrire pesa mfukoni. Atwĩrire nyumba mtaani. Nĩ atwĩrire nyumba mtaani? Atwĩrire atĩa? Hakutuambia maneno ya nyumba mtaani. Nyumba mtaani ni yake na watu wake. Sisi tunataka pesa mfukoni kutoka kwa avocados, kwa kahawa, maziwa, makorofia na majani chai. Ukweli si ukweli? Okorwo nĩ aroka ndagoka gũtwĩra ũhoro wĩgiĩ SHA na SHU na NDU tondũ ndĩraruta wĩra. Gũkũ nĩĩraruta wĩra? Haha Kĩgumo no wone ndawa? Tiga ndawa, ona gloves. Iria ndagĩtarĩ ekagĩra ũguo nĩgetha akũrore kĩronda. Akũhihinya haigue ka mũkiha wa ngeta nĩguo ũrĩ na thĩna. Gloves gũtirĩ. Our problems are bigger than chapatis. Hello? Shida zetu ni kubwa kuliko nini? Ingĩũka gũkũ ndĩmũheaga cabaci ũguo na ona ndũngĩhota kwĩrĩhĩra nginya ciringi ndawa ya cukari ĩrĩa ĩ harĩa. Ĩndagio atĩa glucophage? Ndawa ya cukari ĩrĩa ya insulin ĩmwe rĩ. Ndũngĩhota kwĩgũrĩra ndawa ya glucophage ya cukari tondũ nĩ ũkũrire rĩ. Ndĩragũteithia nakĩ? Ona cabaci ĩyo no ũmĩrĩe? Ũtangĩkĩmĩrĩa? Kwa hivyo naomba munishikilie. Mimi nataka kurudisha the glory of Githunguri. And so far, glory ya Githunguri ĩ igũrũ ta rũrũ nĩ rũ. Na wagĩthaka. Mũigua Gathoni akĩgwetagwetwo. Maroiga atĩa na kũu? Ngũhakuhĩrĩirie kĩrinda. O ũrĩa mariuga, bata nĩ we ũteithĩke na ũinũke na kanyamũ mũhu. Nĩguo. Nĩ tũkũnyitĩrĩra ndico witũ gĩthĩi gĩkĩ. Nĩ tũkũnyitĩrĩra mũrĩgĩ. Nĩ tũgũcoka mũgũnda. Wa mũico tondũ nĩ ndĩmũĩ nĩ inyuĩ mũnderete. Twaima haha Gĩthĩnji, gathirũ-inĩ haha tondũ mbeca ndaigua nĩ cianjia kũingĩra. Aya mwĩ nacio? Tũkiuma haha Gĩthĩnji, haha gathirũ-inĩ ndumo ĩrĩa ĩgũkorwo hau. Kwanja tũtuka tũtũ twĩ gakona-inĩ hakuhĩ na kwa are. Tũtuka tũtũ twĩ haha gakona-inĩ ũguo gũthiĩ. Ũgĩthiĩ haha Kĩgumo, maũndũ marĩa megũkorwo Kĩgumo ndũrĩ wona. Baba ta thikĩrĩria, nĩ wega kwĩrathima. We, amba ũtige ndĩkie nĩ ũkũmwĩra harĩa mũgũthiĩ. Nĩ wega kwĩrathima, wĩcokerie ngatho. Tera ũcio ũraria ambe atige kwaria. My brother Kĩriĩri, ũcio nĩ Kĩriĩri? Oh, ndakuona. Ĩĩ nĩwe? Tiwe ũcio? Ĩĩ nĩwe nĩ Kĩriĩri nĩ ndona. Ngũbia ĩyo gũtirĩ ũngĩ wĩkagĩra. Tiga we. Nĩ wega kwĩrathima, no ndũkae kũnũha kĩhũa. Ũgĩthiĩ kwĩrathima, ũrathime kĩhũa tondũ nĩkĩo kĩene ũhoro ũrĩkũ.
Mambo yatabadilika. Safari ya miaka ijayo hupangwa leo. Sasa mambo yatabadilika. Wachungaji, Mnasemanga by fire by force. Kuna mambo lazima by fire by force yabadilike. Tukianza na hapa chini kwa ground, grassroots mpaka kule juu, mambo lazima yabadilike. Lakini zaidi ya hayo, mambo ya maisha yetu lazima pia yabadilike. Changamoto tunazozipitia kila siku lazima pia ibadilike. Sasa leo cha ukweli mambo yanaenda kubadilika. Tuko hapa na mgeni wangu ama mgeni wetu mkuu, rafiki yangu, mbunge wa Kiharu, the immediate former chairman of budget committee. Yani it pains me kumuita immediate former. Manake huyu bwana hakukosea mtu kutolewa mwenyekiti wa budget. Lakini kwa hekima ama kwa kukosa hekima ya watu fulani wakaamua kumtoa kuwa mwenyekiti. Na sababu moja ni rahisi tu, nyota yake inang'aa. Nyota yake inang'aa. Na ngapi wanakubaliana na mimi nyota ya Ndindi Nyoro inang'aa? Haya basi. Mambo haya nimesema tumeyafanyia research kwa undani sana. Haya mambo si mageni Kenya. Yanafanyika mahali. Yanafanyika wapi wenye wanajua? Kiharu constituency. Ndio manake huyu bingwa yuko hapa. Sasa kuna mtu amesema hapa, ukikaa na mwizi unarudi, ukikaa na mchawi unarudi, ukikaa na mwerevu unarudi. Leo Ndindi yuko hapa kushuhudia mambo haya kwamba kile kilichomea Kiharu hata hapa Wundanyi kinaweza mea. Sasa itapunguza gharama ya maisha, haitapunguza? Itaboresha hali ya maisha ama haitaboresha? Manake kweli kama ulikuwa unatumia 80% kusomesha shule na sasa hii imetoka 15,000, 16,000, 17,000, unalipa 1,000. Maisha yamegeuka ama hayajageuka? Hiyo ndo habari njema leo nimeleta, na ndio kwa sababu wanafunzi wako hapa wa day school. Hawa wanafunzi wa day scholars wote kutoka tamu hii, na hatuanzi next time, tunaanza tamu hii. Asante.